Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi ndiyo majina yangu. Ni mimi ninayekusimulia habari hii ya kasheshe la maisha yangu. Niko Nzega, mkoani Tabora. Siku moja tu tangu nilipotoka uko Urambo, ambako rafiki yangu mwingine Abdalla alifariki dunia. Hapa Nzega, mhudumu yule wa baa pia amefariki dunia. Hawa wanafanya jumla ya watu watano katika ule mduara wa watu sita tulioshiriki moja kwa moja kwa njama zetu kuwaibia Wasukuma wawili. Ni mimi tu peke yangu niliyebaki. Ni mimi kwa presha na uoga wangu ulionifanya nikakimbilia Nzega bila kusimama Tabora ambako nilihitajika hapa kwa Warda. Sasa asubuhi nyingine leo, baada ya kuombewa sana, kwanza na Ibrahim Lokole, alafu pili na mchungaji, tumerudi nyumbani saa 2 asubuhi. Faisal amekasirika kweli kweli. Anampigia simu Warda, ninaongea naye. Yeye hataki maelezo mengine zaidi ya mimi kupanda gari kurejea Tabora. Tupo karibu kabisa na ukingoni mwa simulizi, na wiki hii kama nilivyokuahidi ndio utakuwa mwisho wa simulizi yetu hii. Sasa tunaweza kuendelea.
Halo. Nani? Madam bosi.
Eti bosi wewe hivi? Sitaki kusikia chochote, sitaki kusikia chochote. Hivi unanifanyia hivyo kwa nini?
Nani, ngoja kwanza basi nisikilize.
Sikia, yaani ukitaka tuelewane vizuri mkali, nenda stendi kapande gari urudi huku. Haya ndo makubaliano yetu, sio huko.
Nani, sawa, sasa bosi.
Sitaki kusikia kitu chochote kile. Na kuomba sasa hivi uje huku Tabora. Awa eti mimi ndo nime afu eti wewe mniacheni mimi. Nakutaka Tabora.
Nani, bosi. Halo. Naona amekata simu.
Haki ya Mungu, nimetoka hapa kabla sijaenda stendi, nikaenda nikanunua kwanza Biblia, alafu ndio nikaenda nikapanda gari kwenda Tabora mjini. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nimesafiri njia nzima nikiwa na mawazo mchanganyiko, na kila mara nilipowaza kuhusu kufa kwangu, basi niliikumbatia Biblia yangu kwa nguvu sana. Japo kusoma kwangu hakukuwa kwa uhakika sana kwa sababu ya elimu yangu ndogo, lakini kila mara nilifungua kurasa za kitabu hiki na kujaribu kusoma. Labda sikuelewa, lakini walau nilikuwa nasoma soma tu. Hata hivyo, sikufanikiwa sana. Kama unavyofahamu namna viaisi vya Nzega vinavyojaza watu. Baadaye saa 7 mchana mimi nilikuwa Tabora mjini.
Na kabla ya kufanya chochote, kwanza nilizunguka kutafuta kanisa. Bahati nzuri sana ni kwamba wakati namtafuta Bolizozo wakati ule, nililiona kanisa mahala fulani. Ukitoka stendi ya zamani, ukafuata barabara ya mahakamani, kama unaelekea nyumbani kwa mbunge mmoja, unakata kushoto. Hiyo barabara inakutoa kwenye kona ya barabara ya Mwanza, yaani maarufu sana kama Mwanza Road. Hapo kabla hujaianza barabara, kwenye kona kuna kanisa. Nikaingia hapo majira haya ya mchana, nikakutana na watu kadhaa hapa nje. Nikauliza huyu ama yule kuhusu mchungaji. Waliokuwamo wakasema yupo askofu mwenyewe. Basi moyoni niliposikia askofu, nikajua hili ni daraja la juu zaidi. Nikapata hamu na shauku ya kuonana naye. Kwa hivyo nikaomba kumuona, lakini nikahojiwa maswali mengi sana. Ikawa kama vile labda nahitaji kumuona waziri, wakisahau au ni kusema kwamba wapambe au sijui ni wasaidizi wake niwaite, walisahau kwamba yeye askofu ni mtumishi wa kiroho, tena ni mtumishi wa roho za wakosaji kama mimi. Tena labda mimi ningepaswa kupewa kipaumbele sana kuliko hata mzee wa kanisa ambaye alikuwa kwenye foleni au mtu mwingine yeyote aliyekuwa kwenye foleni. Moyoni mimi nilikuwa na imani kwamba askofu ni daraja la juu sana la utumishi wa Mungu, na kwa hivyo hata neema zake zinakuwa kubwa kubwa, na kwa misingi hiyo yeye ndio angekuwa karibu kabisa, tena karibu zaidi na waumini kuliko mtu mwingine yeyote kanisani. Hicho ndicho nilichokuwa naamini moyoni mwangu. Lakini hapa mambo yalikuwa tofauti. Maana ilikuwa iko wazi kwamba kadiri mtu anavyopanda madaraja ndivyo anavyokuwa mbali zaidi na waumini. Watakaomsogelea ni watu wa karibu sana, wenye maana na hadhi. Tena bahati mbaya, nakumbuka wakati nimekaa hapa, ukaja msafara wa watu wawili watatu. Nikasikia watu wanasema mkuu wa wilaya huyo. Yeye alipofika, japo kulikuwa na foleni hapa, lakini itifaki zote zilivunjwa, na tena ni askofu mwenyewe aliyetoka nje kumpokea mkuu wa wilaya. Wakaingia ndani, wakisahau watu wote waliopanga foleni hapa. Wakakaa ndani, wakazungumza na labda wakacheka na kucheka. Sitaki kuamini kwamba ilikuwa ni sehemu ya huduma za kiroho, lakini hata nisilaumu sana, maana utaratibu mimi labda siujui. Maana kanisa kwangu wakati huu lilikuwa liko pembeni sana. Kwa hivyo ni kusema kwamba sikumuona askofu kama nilivyotamani. Moyo wangu ulivunjika sana. Hata hivyo nashukuru. Mimi nilijiweka pembeni, nikaketi kwa utulivu mkubwa sana. Nikasema na Mungu wangu kimya kimya, kwa upendo mkubwa sana. Ibrahim Lokole pamoja na majukumu yake yote, lakini alikumbuka kunipigia simu kunijulia hali. Akautumia muda wake huo kuzungumza nami. Alafu akaniomba tusali pamoja kwa njia ya simu. Haki ya Mungu, mpaka anakata simu yake, alikuwa amenisaidia sana kunijenga kiroho. Yaani, kwa ufupi aliniacha na amani ya moyo nilipojua kwamba sipo peke yangu katika vita hii ya moyo wangu. Nikaendelea kukaa hapa kwa karibu saa nzima mpaka nilipopokea simu ya Warda akihoji mahala nilipofika katika safari yangu. Nikamwambia ndio naingia hapa mjini, akasema ananisubiri dukani niwahi. Kwa hiyo Nikaweka Biblia yangu kwenye kibegi changu, nikatoka hapa, nikatembea mpaka sokoni, pale kwenye duka la Warda. Yeye kama nilivyotegemea, alikuwa amekasirika tangu awali, na kwa hiyo leo wala hakunichekea kama anavyofanya siku nyingine. Badala yake, nilipofika tu akanipa na kazi ya kusafisha store yake, ambayo alisema kwamba ilikuwa inatoa harufu ya uvundo mbaya sana. Na kweli, ulikuwa ukifungua tu mlango hivi, unakutana na harufu kali sana. Kwa hiyo kwanza ilinibidi nitoe kila kitu kilichomo ndani, yakiwamo madumu 150 ya mafuta ya kula katika store yake na kuweka pale nje. Baada ya kuvuja jasho la kutosha sana, nikabaini baadaye kwamba kulikuwa na panya ambaye amefia humu ndani kwenye kona moja ya store. Nilipomaliza kusafisha na kupiga maji, kabla sijaanza kurudishia vitu vya ndani, mara hii Warda akanisemesha.
We mkali, mkali.
Naam bosi.
Kwa hiyo ni kusema umeninunia jamaangu eh?
Mimi
Kwani naongea na nani jamani? Si ni wewe ambao umeninunia? Unafanya kazi kimya kimya. Yaani jamani, besti yangu sio sawa hivyo.
Mimi nikabaki na mshangao mkuu. Maana kama ni kununa basi ni yeye aliyefanya hivyo. Tofauti na siku nyingine zote, yeye leo hakusema na mimi chochote wakati wote wa kazi. Lakini ili kuyakatiza mambo, mimi nikaanza kuitafuta radhi yake.
naomba unisamehe bosi wangu, najua nimekukwaza, lakini
No need to explain, okay? You just come here. Aya, njoo rafiki yangu.
Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Kwa hivyo nikamsogelea karibu, nikakuta hotpot ya chakula na vyombo vingine kama sahani. Akanipatia kitambaa fulani chenye ukubwa kama mtandio hivi. Akaniambia nijikaushe jasho ambalo kwa kweli sasa hivi lilikuwa limeutanda mwili wangu kweli. Wakati huo yeye akafungua hotpot akaanza kupakua chakula kwenye sahani. Alafu nilipomaliza kujifuta jasho, akaninawisha maji mikono, alafu akanitengea chakula.
Oh yeah. Now, karibu, kama utahitaji pilipili basi hii hapa. Eh?
Tukakaa hapo tukala mimi na yeye. Yeye huko na sahani yake, mimi na sahani yangu. Tukapiga na stori mbili tatu. Sasa akaurudisha ule uchangamfu wake wa kawaida. Baada ya kula kama kawaida, nikarudishia vile vitu vyote vizuri. Akanishukuru, nikaelekea nyumbani kwa msaada wa Selemani. Nilipofika pale nikaoga, nikabadili, nikalala kidogo. Lakini bahati mbaya hata sikulala vizuri. Ile hamu yangu ya kulala ikapotea mbali, kwa sababu kila nilipokuwa nikifumba macho tu nianze kubeba lepe la usingizi, inakuja ndoto si ndoto, ndoto ya kimbunga nakwambia. Nikawa nashtuka kila sekunde, jasho linanitoka hivi nikilala. Nikachukua ile Biblia nikaweka chini ya mto nikalala. Lakini wapi mzee, kila nikifumba macho hivi ndoto inakuja nyeusi, sielewi yani, ya kutisha sana. Alafu jasho, yani nalala dakika moja tu au mbili tatu hivi, nikiamka jasho hilo utafikiri nimemwagiwa maji. Naanza kujifuta tena. Nikaona hapana, Sitaweza hapa. Nikampigia simu mlokole Ibra, nikamweleza hali inayonipata, akaniambia piga magoti omba. Nikapiga magoti, yeye huku yuko upande wa pili na simu. Tukafanya ibada tena, tukaomba na kuomba. Niliporidhika nikakata, lakini sikuamua kulala tena, nikatoka zangu nikaenda zangu mpaka dukani. Warda akaniambia sasa kesho tuna safari ya kwenda Kigoma, kwa hiyo ujiandae kwa sababu tutaenda pamoja, naenda kuchukua vitenge huko. Lakini akaniambia tutalala kwanza Urambo kwa siku hiyo moja kwa mjomba wake mwingine tena pale, alafu tukitoka hapo ndio tutaunganisha safari ya kwenda wapi? Kwenda Kigoma. Basi mimi ningesema nini bwana? Mimi mtumishi mwaminifu. Basi siku yetu ikaisha vizuri. Usiku ulipofika wenye kulala sasa, mambo yakaendelea kuwa vile vile. Nikawa nashtuka shtuka. Selemani akaniambia shida ni nini? Nikasema ninaona maluelue tu. Akaniambia sasa ndo unaweka hiyo nini hapa Biblia?
Ngoja nikupe kitu.
Tukatoka nje na Suleiman. Akatoa msokoto. Sigara bwege. Akaniambia hii umewahi kupiga hii?
Nikasema siku nyingi sana ndugu yangu.
Akasema sawa, sasa ili uwe safi hapa na salama, dawa ni hii hapo. Kwenye kona moja hivi tukaanza kubwenga. Kumbe mwenzangu ni mzoefu, anapiga hiyo, anakula goba, yale majani yale yako kama nini, yako kama matembere. Yote alikuwa anapiga mchana anakula hayo, kumbe anapiga na hii sigara bwege. Basi tukakaa pale, nikapiga ile sigara bwege. Siku nyingi sana nilipokuwa kule Sumbawanga mara ya mwisho kufanya ujinga huo. Lakini kwa sababu nilikuwa ninahangaika na kweli nilikuwa nasikia kwamba hii ni moja ya mbinu ambayo kama ni wachawi ama watu wenye nguvu za giza hawawezi kukufikia, ni pamoja na hii kitu. Amini usiamini, nimepiga zangu ndumu, nimerudi ndani nikalala usingizi bwerere kabisa, wap safi. Yaani nimekuja kushtuka asubuhi saa 12. Tena Suleiman ndo ananiamsha, oya oya, simu yako nimeona inapigwa saa nyingi tangu mimi naamka asubuhi hapa naelekea msikitini kuswali. Yenyewe ilikuwa inapigwa. Na nimerudi bado inapigwa. Sasa nimeangalia karibu hapo naona mazako ndo anakupigia simu. Hebu mcheki maana inaweza kuwa labda ana tatizo. Nikachukua simu nikampigia mama.
Nani mwanangu Kali? Ndio mama. Shikamoo, vipi, kuna tatizo lolote?
Amna mwanangu. Nilikuwa naotaota tu mandoto mabaya. Nikasema mwanangu atakuwa mzima kweli? Baba uko salama?
Nani? Mama. Mimi mwanao mama. Niko salama, niko vizuri tu mamangu. Wala usione wasiwasi.
Mbona sauti yako iko hivyo mwanangu?
Sasa mama, si nimetoka kulala saa hizi, yaani ndo umeniamsha hapa kwenye simu.
Sawa mwanangu. Unakuja lini mwanangu kuniona?
Mama, si nilikuwa hapo juzi tu mwanangu. Eti mwanangu nani mama, si nilikuwa juzi tu hapo.
Sawa, lakini naona ninakuwa naota ndoto hizi mfululizo mwanangu. Na bibi yako naye aliota.
Kwani mama, yani nyinyi mnaota nini? Umeota nini?
Basi tu mandoto mabaya mabaya kuhusu wewe mwanangu. Bibi yako akawa anasema aje uje hapa. Akupeleke kanisani ukaombewe mwanangu.
Sawa, kama ni hilo basi wewe mwambie bibi asiwe na wasiwasi mama, kwa sababu jana tu nimeombewa na mchungaji mmoja, ameniombea sana na nimenunua na Biblia mamangu. Kwa hiyo Hata asubuhi hapa nataka niamke niende kanisani pale wakaniombee basi tena mama.
Kwani mchungaji unasema amekuombea, ulikuwa na shida gani kwani mwanangu?
Mama, acha tu. Mimi sina tatizo. Kwani mtu ukitaka kuombea mpaka una matatizo mama? Mimi niko tu vizuri.
Haya mwanangu. Basi asubuhi njema, dada yako naye kule amenipigia simu.
Basi mama, hayo mengine tutaongea baadaye. Basi ngoja mimi nilale kidogo na usingizi hapa.
Haya sawa mwanangu. Nakupenda mama yako. Nisamehe tu uzee mwanangu.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Nilipomaliza kuzungumza na mama nikakaa kwenye kitanda. Jasho tena leo linanitoka. Ndoto mbaya juu yangu, kwanza bibi, alafu mama. Hii haikuwa dalili nzuri hata kidogo. Nikaingia kwenye wasiwasi tena mwingine wa nafsi na moyo. Sikulala tena, nikaamka nikaenda bafuni nikaoga, nikavaa nguo, nikatoka tena. Nikazunguka kutafuta kanisa tena. Sasa safari sikuenda tena kule kwenye lile kanisa ambalo nilishindwa kumuona askofu. Nikapanda bodaboda moja nikamwambia naomba unipeleke sehemu yote kwenye kanisa. Akanichukua pale akanipeleka mpaka kanisa Katoliki. Saa 12 wa asubuhi unajua. Fika pale nikakuta watu wako kanisani na mimi nikaingia nikakaa nikasali sali pale. Sikuwa najua ibada inavyoenda, lakini nilikaa kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia hapo. Watu walipomaliza hapa kusali wakawa wanatoka. Mimi nikawa nasogea mbele sasa, nikaona yule mchungaji sijui padri akaingilia mlango wa kule akatokea kule, nikatoka kwenda kumzungukia huko. Nikakuta watu pale nje wale wamevaa hivi kanzu nyeupe. Nikamwambia nahitaji kuonana na mchungaji. Wakasema padri. Nikasema nataka kuongea naye. Nashukuru Mungu sikupata vikwazo. Wakasema subiri kwanza hapa. Akawa anatoka sasa kwenye ule mlango. Nikamwambia naomba kuongea na wewe. Basi nikakaa naye mahala, akanisikiliza, akakaa kwenye kiti nami kwenye kiti. Nikamweleza mapito yangu yote. Nikamwambia moyo wangu jinsi ulivyo mzito. Yule mchungaji padri akaniambia sawa, waitwa nani? Nikamweleza majina yangu. Akaniambia sawa, sasa mimi nitaomba kwa ajili yako, lakini Mungu ndiye ambaye atafungua njia yako. Basi yeye pia akaniombea hapa kidogo. Yeye hakuwa kama yule nilokutana naye Nzega. Yeye akaomba kwa utaratibu, yani maneno machache sana, sio mengi. Akasali sala ya Baba Yetu, Salamu Maria, akasema vitu vichache pale, alafu akaniambia sasa uje tena nikukutanishe na mwalimu hapa, uunganishwe na wenzako katika imani moja. Akanikutanisha na mtu mmoja ambaye alimtambulisha kwangu kama katekista, yani mwalimu wa dini. Akasema huyu ndiye utakayekuwa unaonana naye, atakuwa anakuja kukufundisha, mtapanga ratiba namna ya kukufundisha ili akuingize kwenye mfumo rasmi wa kanisa. Nikabadilishana namba na yule katekista, nikasema nitakuja. Nikamweleza kwamba mimi nasafiri leo, nikirudi nitakuja kukutafuta hapa. Katekista akasema sawa. Mimi nikaondoka zangu nikarudi nyumbani. Amani ya moyo ikaja tena kwamba kumbe inawezekana kabisa kuwa mtu wa Mungu, na nikasamehewa mambo yote. Maana padri aliniambia Kwa Mungu, hata dhambi zako ziwe nyekundu kama damu, zitatakaswa na kuwa nyeupe kama sufi. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda vitu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track.